Uko wapi? Njoo. Njoo. Sasa nini usikia fya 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 waenda warudi. Mnazuia nini?
Nilikuwa nimetoka chooni.
Sasa kwenda bwana. Kunywa maji mengi?
Hakuna, ni ile chai ambayo tulikunywa huko ndani.
Ha, hii sawa. Sasa nataka nijue kitu kimoja. Ni chai kunywa usiku au unafanya shughuli gani taa inawaka mpaka saa hizi saa 6 usiku?
Nilikuwa najisomea baba.
Wewe jisomea wewe. Saa hizi?
Eh.
Kwani usome tangu mapema? Na nimalizia umeme bure. Eh?
Umeme ulikatika.
Ulikatika? Sasa kama umeme umekatika, saa hizi mwanangu asoma, kesho pepa, eh? Kesho utaandika madudu gani kama sio upumbavu mtupu? Sasa nakwambia kuanzia sasa hivi unakwenda chumbani kwako kulala. Pumbavu. Tu wengine nuksi. Pia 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 usiku kucha. Shit time. Tume.
Baby, samahani nilipitiwa na usingizi nakuja.
Nasema hivi, kama wewe uje nakuja mimi basi.
Usije nakuja.
Na mnaenda? Mnaenda. Oh. Anaanza nani sasa?
Baba, mimi mkojo tayari ushakata.
Nini?
Mkojo umekata tayari.
Kulala. Kwenda. Mlango. Funga mlango kulala. Sikia kutoka sasa hivi. Pumbavu. Sijui ikoje mtu. Halafu na timing. Wakati mkuu huyu. Huyu dawa yake huyu nimtafutie ndoo ya plastiki, nampa onyo kabisa, choo kikubwa kidogo humu hamna kufungua mlango. Pumbavu kabisa. Bosa. Bosa. Baadaye. Baadaye.
Jamani, bado mnakula tu muda wote huu, mmekuwa kama mnafanya mashindano jamani.
Mke wangu, wache tule kwa raha bwana. Unajua kula ni ibada.
Na wewe Abu, saa ngapi sasa? Si muda wa shule huu, wewe umekaa umeng'ang'ania mikate tu hapo.
Namalizia.
Fanya uende bwana. Na wewe mzee, si nimekuambia ufanye haraka ili wewe kunipeleka mimi niwahi kurudi.
Sawa mke wangu. Usiwe na wasiwasi unajua.
Ehe. Inakwenda wapi?
Hii inaitwa mbele kwa mbele.
Weka, usiniuze. Weka.
Sasa utaweka na njaa wewe. Sasa basi fanya haraka kwa sababu
Ndio, mimi hapa nachukua mtandio tu handbag tunasema.
Na mimi nataka niwahi kazini.
Salama tu mama. Viazi hiyo hapa. Safi. Ya hizo hakika mama. Ngapi mbuzi? Mbili.
Yala.
Una maana gani kuniangusha hapa? Una maana gani kuniangusha?
Mke wangu.
Nini?
Bahati mbaya mke wangu nilikuwa namwangalia yule msichana. Sasa tufako usijeni yule.
Nimekwambia na shida na house girl?
Eh?
Nimekwambia na shida na house girl?
Wewe hutaki msaada?
Sitaki. House girl mwenyewe hujampata, unatizama hivyo, ukimpata sitakuwa kizaazaa.
Basi Aisha sipaka watoto wasikie.
Lazima asikie kwa ajili ya hivyo vyombo vyako.
Kuna dogo mke wangu.
Wewe mwanamume wewe. Wewe. Yameisha. Naenda kutazama maembe pale.
Maembe.
Eh.
Haya kanga maembe. Mimi naangalia viazi. Ha. Wacha we. Mtoto kama kateremshwa.
Kwani tiketi shilingi ngapi?
Hapo 5,000 kwa 3,000.
Kwa sababu gani?
Sababu ziko level 6 kama unavyoona, kuna level 1 na level 2.
Hata 3,000 sina. Naomba la buku.
Abuku sina.
Mchagulie dogodogo hata kama hilo hapo.
Haiwezekani.
Basi buku 200.
Hata hiyo siwezi kuuza.
Una matatizo 5,000 tikiti, mimi ninunue tikiti 5,000 mimi.
Basi mamangu. Labda nikate kipande.
2,000 nakupa ili hapa.
Samahani bibi. Hujambo?
Shikamoo.
Ah, shikamoo zinapakazia bwana. Nyinyi mkiona watu wanasema shikamoo za nini bwana? Hujambo lakini? Eh? Mambo? Hey, wewe mtoto alitoa roho mimi. Eh! Mtoto kama umeshushwa. Hukuzaliwa yani. Wacha wewe. Wajua umeona tikitaka nilopiga hapa chali na mke wangu. Sababu kuangalia wewe mtoto hata huko nakwambia. Ni wacheni tu jamani. Sisi natamani ni renew mimi nirudi ujana kia huko.
Sasa ndo hadi umedondoka.
Chini chali. Yule mkana yule. Mke wangu. Alafu mjamzito
Sasa ungemuumiza.
angejifungua ndio ingekuwa tabu. Kwa sababu nilikuwa naangalia wala sikutegemea kan itakuwa kwa katangu, lakini yani kidogo tu nifanya azae. Maana kitu bora angejifungua hapo hapo. Sasa maana kidogo. Wewe unaishi sehemu gani?
Mimi nakaa chumba gani?
Chumba gani? Chumba gani sehemu gani? Hapa mwanzo ndani kule kijijini kule ndani kule mtaani kule au hapa kama mahakama?
Yaani kabla hujafika mahakamani, nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Nyumba tatu. Pale karibu na kina Juma Mgunda. Ah. Sasa tuje lako tu nani?
Mimi naitwa.
Eh?
Unafanya nini?
Hapa ndio yale.
Unafanya nini? Unafanya nini hapa?
Hapa 5,000.
Hebu subiri.
3,000 hapo.
Yaani umeniacha kule nanunua maembe peke yangu, wewe umekuja kaa hapa ndio unaongea na huyo house girl wako, si ndio? Naongea na wewe. Sasa sikiliza nikwambie.
Sasa mke wangu ngoja.
Hamna mke wangu hapa. Naondoka, nenda zangu kupanda bajaji. Naachia muda mzuri tu kuongea na huyo house girl wako.
Mke wangu.
Mimi na wewe tutakutana nyumbani.
Sasa mke wangu amekuwa hayo. Usishangae sana, najua ana Kiswahili tena. Hawajui tuongea nini wanaanza sasa. Unaondoka sasa hivi?
Wewe nenda bwana, mimi namuogopa mke wako.
Eh?
Nenda, namuogopa mke wako.
Sasa unaogopa mke wangu ana nini bwana? Vitu vya kawaida vitu duniani. Sio mzee mimi nahangaika nateseka katika nafsi. Pale kuangalia pale roho inaenda mbio kama saa mbovu. Sasa da. Mtoto. Sasa time gani za kupata kuona? Eh? Haba tuongee sasa hivi tupeane contact wasemaje? Na kusubiri kwenye gate kule. Na kusubiri kwenye lango kubwa umesikia?
Habari.
Salama.
Una abiria unamsubiri au tunaweza kuondoka?
Ah, sina vile vile.
Yo. Ah. Hey. Sasa samahani, unafanya kazi wapi?
Mimi sifanyi kazi.
Fanya kazi? Kweli? Upo nyumbani eh? Safi mbaya sana. Sasa mimi nilikuwa nataka nipate maongezi na wewe kwa kina, tukae mahali tuzungumze. Nikupe namba zangu za simu? Eh?
Sawa.
Haya. Andika. 05657779 92. Sawa.
Sawa.
Haya.
Unaitwa nani?
Mzee Majuto. Asante. Ngoja tena, ngoja nauli kidogo.
Asante.
Ah, bado. Kwa hizi. Hapo leo ukipata pesa nyingi wewe kwangu mimi wewe. Tatizo sasa yule mwanamke kachukua burungutu kama hivi kaondoka nalo, alipata kununua mboga pale kama tatizo, kaondoka zake. Mwili wote umenishanguka nda zako. Haya, tuonana baadaye.
Asante.
Ah, baby. Ningejua ningemuoa huyu kwanza. Sasa wanaume kwa kukimbilia kimbilia kuna vitu vingine vinatusumbua. Ah!
Ehe, umerudi mzee. Nataka talaka yangu ili ubaki na house girl wako.
Wewe mwanamke wewe. Huko uliko mimi siko niliko. Wewe ushaniambia habari za usijali usitaki, nishaachana naye. Nini tena?
Nimesema nataka talaka yangu na mjumbe nishamwambia.
Hata kama utawaambia wewe nilipokuwa mimi nilikuwa mjumbe hapa.
Haihusu.
Alikuwa mjumbe hapa?
Haihusu nasema.
Sasa nishakwambia mimi utoki hapa.
Natoka.
Hapa utoki.
Natoka.
Utoki.
Nasema natoka.
Eh bwana, hapa utoki.
Yani natoka na hivi ndo naondoka.
Wewe usiniletee mada.
Nini?
Na wewe usiniletee mada.
Niache na nani?
Nakwambia usiniletee mada.
Madani.
Usiniletee mada kesi. Unatoka kwenda wapi?
Ndakwetu kwani mkutako.
Usije wewe.
Eh.
Wewe ndio unapoa.
Sijui.
Ah. Nikuchukua mimi kama moja. Asema never no. Mjumbe babu. Kuna kutoka.
Mume wangu, ni muda mrefu sana hatujaonana na mama Abu na ile hali yake ya ujauzito alokuwa nayo.
Naam. Ndio.
Kwa hiyo mimi ninachoona, naomba tufunge safari twende tukamuone.
Sawa. Umesema vizuri sana. Mama Abu ni mtoto wetu na muda kweli umepita. Kwenda kumwona ni lazima. Kwa hiyo endapo utaona siku yoyote kwamba ubora tuende kumwona Mama Abu, mimi niko tayari mke wangu tuondoke kwenda kumwona.
Sawa, na hata kingine nilichokifikiria, itabidi tukienda kule nimwambie tu mume wake namchukua nije naye hapa nyumbani. Tukija naye hapa nyumbani ni vizuri hata katika kujifungua kwake nitamsaidia kulikoni akiwa kule.
Unaelewa kwamba hilo linatakikana mpaka mwenyewe awe alitamke kuliko kumwingilia, kwa sababu yule ni mke na mume. Ni sharti mumewe atoe shauri kwamba mumchukue mkae naye, sisi tutamchukua, hakuna wasiwasi. Mbona
Kwa hilo hilo ndio uliloliwaza wewe.
ndio, na hiyo ndivyo ilivyo.
Sawa.
Akisema achukuliwe, tutamchukua.
Sawa.
Mimi sina wasiwasi, isipokuwa tu yule bwana bamkwe atamke.
Marhaba, habari za shukuru.
Shikamoo. Mama, sina kuamkia.
Mwamkia usigeli.
Ausigeli? Ausigeli ndo nani?
Muulize wewe baba yako. Habari za usigeli muulize wewe.
Baba.
Na.
Ausigeli ndo nani?
Haya. Wewe peleka vitabu vyako.
Maana nasikia tu ausigeli na nini mama kanuna. Ndo nani?
Wewe mtoto, kaweke vitabu bwana. Kutoka nyuki size bure hapa.
Haya, hodi hapa.
Karibu. Sasa nasema hivi nyinyi wajumbe, kila mnapopata taarifa za kuhusu magomvi ya mtu na mke wake, nyinyi ndio wa kwanza kuja kuachisha. Haya, muache sasa.
Talaka nini?
Nyinyi ndio kimbelembele. Ndio umpe, sio kuja kutoa talaka hiyo.
Mimi hapa sikuja kutoa talaka.
Nyinyi nini?
Hapa nisikilize nikwambie. Mimi hapa ni mjumbe na nimeitwa hapa na mama hapa nije nisuluhishe, nasikia mnagombana bure bila sababu. Mnagombea nini?
Maana sijakuita.
Sawa.
Kwa kimbelembele tu bwana.
Ehe. Bwana mjumbe.
Ndio mama.
Nimekuita hapa bwana, nitakaoniulizie huyu mzee huyu hapo. Ataishi na mimi ama na house girl?
Na mimi nataka kuuliza. House girl yupo hapa? Yupo ndani hapa house girl na awepo hapa katikati na tuweze kuongea maneno tumalize kabisa, kwa sababu kutatakiwa house girl na wewe na mzee na mimi hapa mjumbe mwenyewe niweze kuamua kesi ya mara moja, si ndio?
Mimi nashangaa kuna usigeli yuko wapi usigeli?
House girl yupo.
Mimi nashangaa yuko wapi usigeli? Tuko mimi na yeye.
Jitu zima ovyo.
Mimi mtu sema ovyo.
Wewe. Ndio.
Unaona? Sikiza bibi, mimi matusi ya kirejareja sipendi. Umeelewa? Patanuka sasa hivi hapa. Unbindo mdomo mimi.
Nini?
No.
Nasema aisee basi ameisha.
Uenda.
Tumekuja kusuluhisha au tunataka kusema?
Mpumbavu huyu. Anambia mimi mtu mzima ovyo.
Basi kaa.
Ungekaa hapo kale ukanenepa.
Basi kaa. Tuongee maneno yamalizike.
Sasa kwa nipige hapa.
Sitaki kabisa hapa kugombana.
Tanda pete na mara.
Kaa bwana Umari gani bwana, kaa tu hapo tuongee maneno yamalizike, maneno ya kiume yanamalizika kiume.
Tuendelee basi tuendelee.
Huyo mama yuko hapa.
Ndio nyinyi nyote. Toka lini kesi ya ngedere akapewa nyani? Si itakuwa maajabu ya mwaka kunyesha mvua jua linawaka. La.
Sasa mama nani ngedere nani nyanya?
Sijui.
Umeona sasa? Sasa
Mama ameanza matusi ya ovyo ovyo kweli.
ndivyo walivyo hapa hapo kama ngedere ni mimi nyani, wewe ndio ngedere.
Sasa umenitia kunitokana huko.
Ndio maana yake.
Ah, bwana wewe mkubwa mimi mdogo.
Umeona tu, umeona?
Mama unaanza kutukana serikali eh?
Umeona?
Mama.
Hata unajua kama
Yaani ndio nimesema naondoka na hapa sikai. Ndio hicho.
sasa wewe unakwenda wapi?
Nipishe naenda kwetu. Kwani wewe umenikuta wapi?
Nakwambia tafadhali, unakwenda wapi?
Umenikuta wapi?
Sogea.
Naenda kwetu. Nipishe nimekwambia.
Rudisha begi, nakwambia rudisha begi.
Sirudishi, nipishe.
Nakwambia rudisha begi.
Nipishe nimekwambia.
Wewe
Anze amka anaondoka bwana.
Sogea, niache.
ngoja.
Mzee unaangushwa na wewe jamani.
Nimekutana na watu wawili. Hebu nipishe. Nini kweli?
Simama, nakwambia rudi.
Nisimame nini?
Jamani.
Nisimame nini?
Nakwambia rudi.
Sitaki, niache.
Basi mama yaishi.
Aishi. Eh? Umenikuta wapi?
Wewe
Naenda kwetu.
hebu
Niache nimesema.
Nasema shemeji
unaenda wapi?
Nini?
unaenda wapi? Unaenda wapi?
Naenda kwetu kwani mmenikuta juu ya mti?
Sasa ataishi na nani lakini hapa?
Simu atabaki na house girl kwani sitaki.
Ausigeli ulimuona hapa?
Achia begi langu, achia begi langu. Ndio nimesema sitaki na wewe niache, achia na wewe.
Nasema Ausigeli alimuona la.
Mke wangu za wapi mke wangu?
Achia, nenda kwetu kwani nimekuta juu ya mti?
Sasa mnaniangusha namna hiyo sio.
Naenda kwetu.
Sasa shemeji nakwambia sio vizuri hiyo.
Sitaki. Nani?
Sasa chuki ya nini jamani?
Ataka na kuelewa. Hebu sitaki.
Hebu fanya hapo nini? Sikiliza.
Chukua na wewe.
Usitaki kuchanganya.
Sasa kuna nini?
Nini?
Usitaki kuchanganya.
Nakuchanganya na nini?
Sasa unakwenda wapi?
Naenda wapi? Nenda kwetu kwani umenikuta wapi? Si umenikuta kwetu wewe?
Sasa shemeji unaenda wapi jamani?
Naenda kwetu.
Wewe.
Sasa mwenzako atafuatiliwa na nani?
Atafanyaje? Atapigana na nani? Usijali. Wewe vipi?
Sikiliza.
Nini?
Mke wangu.
Nini?
Tatizo nini?
Sitaki mke wako nani? Sitaki nimesema.
Tatizo nini?
Ulijui tatizo?
Mpaka sogeza kanyaga. Tatizo nini?
Ulijui? Sitaki mwenyewe. Wow.
Unajua? Unajua wanawake wengine wanakuwa 50 rasi 50 majeruhi, mwache aende. Nitafuata kwa babake.
Sawa. Lakini ndio maana hata mimi mwenzio mimi siwezi kuleta usigeli nyumbani kwa sababu najua kwamba nikileta usigeli nyumbani italeta kelele. Kwa Kwa hiyo ndio maana nategemea mke wangu afanye kazi peke yake. Peke yake. Naona bwana.
Sasa huyu mvivu. Ndio maana nikatafuta nitafuta house girl kusudi kufanya mambo ya nyumbani, nyumba kubwa haiwezi.
Ndio. Haya bwana, mimi naondoka bwana.
Ah bwana, tukijaliwa kaka.
Haya kaka tani.
Jinga tu jinga.
Baba.
Naam.
Hivi kuna matatizo gani humu ndani?
Mama yako anazingua sana. Ananizingua kila siku na yeye sijui tabia kaitoa wapi.
Anazingua nini? Mbona kuna makelele makelele?
Sasa mimi kwa nini aniite mimi ngedere? Anifanyia mimi na ngedere na nyani.
Kakufanisha saa ngapi wewe na nyani?
Si hapa.
Ah, baba bwana, matatizo mbona muyamalizi? Kuna matatizo gani humu ndani? Baba mbona anapenda kumuonea sana mama?
Ah, kwa hiyo usemaje?
Mama kwa hiyo yuko wapi sasa?
Mamako watakumfuata mamako?
Eh, yuko wapi mama? Mimi nataka mama yuko wapi?
Ah, njoo, njoo. Njoo, mbaba kwa. Haya.
Sasa baba uko unanipeleka wapi?
Kwa mamako, kwenda kwenda kwenda.
Huko unanipeleka wapi sasa na ndani kwetu ni huku?
Toka. Sasa usilete, nitakutoa nje afu nifunga mlango.
Mimi nimefanya makosa baba kuuliza.
Wewe mama, sisi kwenda kwa mchanzingua, na wataka kunizingua.
Mbona kila siku ugomvi wenu hauishi? Mna matatizo gani?
Halafu usiendelee nikakata vibao sasa hivi.
Ah, baba mambo yenu mbona mnamaliza bwana tofauti zenu kila siku makelele bwana. Tofauti hizi kwa nini haziishi kila siku nyie mnaongea nyie tu bwana? Mnatukosesha raha wengine bwana.
Mama! Mama eh. Mama! Be! Hey, mwanangu. Karibu mwanangu. Mzee kaoleka?
Hey.
Mtoto.
Mama Abu, karibu mama. Oh mama.
Nyumba.
Karibu mama.
Ah.
Na marhaba. Habari za huko?
Nzuri pia.
Nilikuwa nasinzia sinzia hapa mama. Nasikia hodi hodi. Mama mama. Kumbe mwanangu.
Ndio.
Karibu mama Abu.
Ah, asante.
Haya mama, naambia baza huko.
Nzuri, sijui nini.
Salama wajambo.
Hawajambo.
Baba naye.
Hawajambo.
Je, ndio umekuja kujifungua hivyo?
He! Mwenzangu mbona unamuuliza haja hata pumua kama tuko mahakamani?
Huyu ni mke wa mtu huyu. Inatakikana aje na barua au aongozane na mumewe ndio utampokea sisi. Je, umekuja na barua?
Mi mume wangu anataka kuwa house girl,
House girl? House girl ni nini?
mtumishi wa nyumbani.
Siku hizi mna mtumishi wa nyumbani?
Hmm?
Mna mtumishi wa nyumbani?
Si unaulizwa wewe? Basi mimi nasema hivyo ulivyokuja utarudi hivyo hivyo. Sasa hivi
Baba, mi kule siendi tena baba.
utakwenda mpaka utakapokuja na barua hapa.
Wazazi, mimi nimefika hapa ili mtusuluhishe ugomvi mimi na huyu mke wangu. Ilikuwa sina dhamira mbaya ya kumtafutia huyu house girl kuweza kumsaidia kutokana na hali yake alionayo. Lakini yeye hakutaka. Mwisho wake akawa anadai talaka.
Umempa talaka?
Mimi hapana, sijampa talaka. Kwa sababu gani unajua? Huyu hana makosa.
Na mimi pia sina makosa.
Nataka talaka yangu, nataka talaka yangu. Unipi talaka kwa nini? Naitaka.
Wewe wacha udomodomo wako wa kipumbavu huo. Wewe unaleta wa kijinga hapa. Siku ulipoozwa uliambiwa nini? Uliambiwa Mwenyezi Mungu anakasirika watu wanaopeana talaka. Wewe walitaka hivi. Wacha wivu wa kijinga, upumbavu nini wewe?
Baba, mimi ninavyokushauri yule, kwa sababu tumbo lake sasa hivi ni miezi 8.
Naam.
Kwa hiyo muache tu hapa ajifungue. Mungu atakapomjalia akijifungua salama salmini, akijisikia atakuja kwake.
Sawa, sio vibaya.
Afadhali nipumzike na karaza huyu mzee.
Ni mwenzio atapikiwa na nani?
House girl sio.
Baba, wewe nenda tu.
Naam. Eh?
Wewe nenda zako tu.
Hauna wasiwasi?
Hamna wasiwasi.
Ah, nasikia bado ausikia tajwa tu hapa nyumbani. Haogopi huyu. Hamna kitu mke wangu. Kuwa huru, kuwa na amani mke wangu. Ah, mimi naondoka mama.
Kesho usisahau kuniletea utumbo na ndizi.
Umeona?
Wataka utumbo na ndizi. Wacha wewe. Hapa nazipenda sana hizo. Mimi
Waona? Baba, ugomvi umeisha. Wagomba nao ndio wapata nao.
kweli. Hapa watata huyu. Hutaki na miguu ya kuku? Ngwara, tingize ngwara za supu.
Si umpeleke huyo house girl wako.
Basi bwana.
Umeona? Umeona? Wanatudanganya sisi, wanatusumbua sisi, wanapendana hawa, hakuna lolote.
Basi mkono mke wangu. Mkono bwana, nini bwana, lete mkono waifu. Ah, baby. Sasa vile na surprise yako nakuletea utumbo ule wa kitabu. Au utakula ukamua. Utumbo. Naupenda mama. Ah, jamaa tukijali.
Haya, karibu baba.
Ah, baba asante.
Baba karibu.
Ah, shukrani.
Wanda kutia kizunguzungu. Mbona mume wangu?
Basi ngoja nisindikize huko nje.
Eh? Ah.
Unaja?
Nimefurahi sana baby kwa wewe kuitikia wito wangu na kuja hapa. Kwa rika lenu au umri wenu ingekuwa sio rahisi wewe kuja kwangu mimi hapa sasa hizi. Lakini mimi nilikuwa napima utu wako na upendo wako kwangu. Wengine baba ningekaa mpaka nikaliwa na mbu, lakini mara moja nimekuwa na mtu mwingia. Na vijana lako nani vile? Unaambia Mboza?
Mboza.
Mboza hapo. Au yeye amelipenda sana.
Asante.
Amelipenda sana. Sasa mimi pale nilikuahidi kwamba nitakupa kazi. Lakini actually ilikuwa sio kazi kwamba ni kwa ajili eti wewe nikuonyeshe masufuria unipikie, hapana. Mimi nilikupenda tuwe pamoja, wewe uwe nyumba ndogo yangu. Kwanza kwa hilo uko tayari? Nimekupenda sana.
Mimi namuogopa, lakini mke wako anaelekea kama mkorofi sana, sija akanitafutia matatizo.
Sio mkorofi, yule hana tatizo. Unajua sisi tunaruhusiwa kuoa mpaka watu 4, 5, sio na wasiwasi. Mimi nitakulinda na kuahidi kwamba nitakupatia kile unachokitaka. Wewe kwani hupendi mimi nikutengenezee kujengea kama nyumba?
Napenda.
Wewe hupendi kuwa na usafiri wako mwenyewe?
Napenda. Nitafurahi.
Sasa hivi ndio vitu ambavyo nitakutengenezea kwa sababu wewe umeonyesha mapenzi ya dhati mpaka uweze kuja hapa kunifuata mimi. Kusema kweli nimefurahi sana Mboza. Pale nyumbani kwangu kuna langu moja korofi korofi tu hivi. Aliwachole mama ndio sitaki ajue kama wewe bebi wangu. Nataka tukiwa nyumbani mimi nitakuita Mboza, utanitikia boss, lakini hapa ni baby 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 baby. Karibu tugongeane kwanza glass.
Mimi sinywaji lakini.
Unajaribu kana mimi. Haya, twende. Unaona mimi. Hapo ndio muongeza la kwenda. Mbona kwa mwoga mwoga kwa mwoga mwoga usifanye mpaka watu wakaona mbona mimi mwoga mwoga kaibiwa ni.
Hapa home bwana kuna matatizo kweli. Sasa maisha haya maisha gani mpaka sasa hivi hata sielewi yani maisha tunaoishi hapa home yani. Dingi migogoro, maza migogoro. Sio ingine sio tutoka katika wakati gani sijui. Mbona majirani zetu wafanye vitu kama hivyo? Kila siku wao tu. Ah. Mimi nimechoka bwana, nimechoka kabisa. Sasa leo sio kila siku mimi kila siku nitoke shule nianze kupika. Nitoke shule nianze kupika. Sasa na leo hajapika yeye sasa. Hajapika yeye. Kafi mimi narudi zangu kijijini, mimi siwezi habari hizo.
Karibu, karibu. Karibu sana. Hapa ndio nyumbani kwangu na hii ndio maskani yangu. Jisikie huru, jioni uko nyumbani kama nyumbani kwenu. Na huyu ni kijana wangu.
Habari.
Safi, karibu.
Huyu ni house girl wetu. Kwa hiyo atakuwa anatupikia, aturekebishia nyumba yetu na kila kitu. Sawa? Sasa nadhani nikuonyeshe mazingira yote humu ndani, jikoni, wapi wapi wapi, chumbani kwako utakapolala. Naam.
Baba, na huyu ana chumba chake?
Hii si kazi yako. Utafanya nini?
Ah, karibu.
Asante.
Baba. Abu.
Eh?
Hakikisha unakwenda kwenye gari, toa begi la mgeni, peleka ndani, sawa?
Sawa.
Hapa bibie, hii friji. Hapa ndio mesi. Chakula chakula hapa. Njoo huku jikoni. Huku ni jikoni. Unaona? Haya, twende. Umeona majiko kwa tabu ya umeme, gas nini? Sasa ni chumba chako sasa kulala. 6 kwa 6.
Huu mchele unachuya. Hey.
Sio sawa.
Baby usumbuke. Usumbuke kuchambua. Mzee nilimwambia pale, unatuma vitu lakini mchele huu wa bei rahisi umechukua huu. Sio anakusumbua wewe, mchele unachuya. Anakupa wewe ufanye yani. Mimi sipendi ujue uteseke wewe. Umekodoa macho tu unatafuta chuya huko. Na kuna vitu vya bei rahisi kabisa yani, vitu vizuri. Na hivi hapa unaweza kuchukua vitu vya gari afu vina mawe, eh? Kila wewe mtoto unaniua wewe.
Kwani?
Unaniua sana. Unajua mimi nakupenda. Nakupenda sana. Sema mzee anatubana tu.
Yuko wapi mtoto?
Abu.
Abu. Abu.
Naam.
Mtoto malaya hivi. Kweli jikoni nasubiri nini kule? Hili litanivurugia tu, nishaona hili lazima linivurugie hili.
Na?
Wewe unafanya nini kule jikoni?
Nilikuwa namsaidia dada kupika.
Tangu lini?
Dada yule ni mgeni sasa, kuna vitu vingine havijui mwe.
Pamoja na hayo nakwambia tangu lini nimekwambia fanya kazi ya kumsaidia house girl.
Yule ni mgeni sasa, mimi baba nilikuwa njaa inaniuma.
Sasa nakwambia kwa taarifa yako, mwache apike taratibu. Chakula kiive, usimkerekere kule jikoni, mimi sipendi. Sasa nikusikia huko jikoni, abu ngao huko hapo utakuja kuniona. Hebu kanunue shika. Nenda kanunue vitunguu na nyanya kitu kachumbari. Sawa?
Sawa.
Haraka. Mtoto malaya hili. Hili litanivurugia tu. Sasa jikoni nafuata nini kule? Sijui kwenda kuzoza kule. Baby. Baby.
Be. Ah.
Wewe mtoto utatoa roho yangu. Mwendo wako tutembea nasikia raha. Sasa ukiona unapokuja ni kuona wewe tayari nimeshachanganyikiwa hapa. Hapa tayari hapa roho sio yangu, nasikia moyo unanipepea. Hasa sura yako na chakula ulichokipika vinafanana.
Tunajua kupika wewe, sijui umesomea wapi sijui. Ah! Nimejaliwa mambo mengi sana. Sasa leo pika kitu gani baby wangu?
Pilau.
Pilau. Wanawake wa Mombasa ndio chakula chao wanachokipenda hicho. Kupika pilau fulani inaitwa gabul. Kuna bariska, kuna biriani. Hii gabuli wachanganya na papa au jodari wanaingiza ndani. Sasa wewe lakini mapishi yako sijui ya Kisomali, sijui ya Kihabeshi, yaani mtu wewe mkali kweli. Hapana. Sasa mimi macho yangu. Halafu sasa sijui nikusaidia kuna nazi au labda nikuchambulie mchele.
Chochote unachotaka.
Wacha wewe jamani. Utanitata. Sasa mtoto, bibi wewe nenda tangulia basi jikoni mimi nakuja.
Twende.
Hata mwenyewe nataka nikuangalia utakutembea tu. Nichanganyikiwa.
Ah, basi mimi natembea hivi.
Mimi ndo utaniua kabisa. Mimi ukiniangalia macho ndo nafa kabisa mimi. Hebu geuka mtu utembee tu nilikuwa nikuone raha.
Ah, mimi sitaki bwana.
Bwana Mbosa nenda bwana. Hebu nenda bibi wangu. Wacha wewe. Na ile shingo alipiga hivi hivi acha Mungu. Tutatembea kama twiga anakuambia sheti na kwa shingo yake. Sio anaka kibongo akitembea. Sasa ni mbuzi toka malishani. Baby. Kazi jikoni sasa. Wacha wewe. Niangalie kidogo. Aye. Hapo ndipo nilipomaliza hapo cha Mungu. Miaka ya nyuma nilifanya sana kazi India mimi. Nilifanya kazi kwa Mhindi mmoja anaitwa Amrish Pur.
Mwaka gani?
Miaka 1985, 86 na 87. Kwa napiga yule Mhindi chakula. Sasa wengine wale Wahindi wachanganyika pale anapopo Amita, Amjad Khan, Amrish Pur mwenyewe. Sasa hapo ninapochanganya mapishi mpaka wanachanganyikiwa wale. Halafu Wahindi kwa pilipili. Unajua Mhindi mmoja takriban anakula pilipili kama 100 kwa wiki. Sijui zinawasaidia kwa sababu ya joto sijui. Wacha we. Ndio maana mimi ukiniangalia napenda nifanye style mpya ya kukuliwaza kwa kuimbia. Macho yako yanapendeza, tabasamu lako linanimaliza, sura yako. Toto ile kama ile sijui nikimbia na baskeli sijui mbio gani. Tai. Lakini sijui akimbilia wapi? Kama ukimtuma siku za kawaida utakasirika masaa matatu hapo tu kwenye genge, lakini sasa hivi sijui kitu gani kinafanya ende mbio kama gari.
Baba. Baba.
Eh.
Ah, see.
Usije, sijui huko
Nimekimbia.
rudi huko sijui hapa.
Umesikia baba?
Naam.
Nimekimbia, nimeenda faster. Faster, faster nimeenda yani mpaka kule nimefika mpaka kule yani genge nataka wewe. Yani faster mpaka sasa hivi nimerudi.
Hebu.
Vipilipili nimekutumia kwa jirani pale kwa sababu nilikuwa nimekosa.
Kwa nini?
Vipilipili vidogo vya kuwasha hivyo huko.
Okay. Sasa pia chinchi baki eh?
Chenche imebaki.
Sasa nakutuma tena faster. Pale unaponunua vitu vyao vinanyauka nyauka, yani vya kama siku tatu sio fresh. Nenda genge la mwisho kabisa kule karibu kule.
Kule kwa Moshi.
Ambako kuna gari kule, nenda kule. Fanya mazoezi nini? Sasa tunakimbia uje hapa na majasho na kurudisha.
Sasa hivi baba, sasa hivi.
Wewe sasa hivi usiende ukarudi hapa na majasho, vitu vimeingia jeshini taratibu tu, relax.
Mimi shida maka mimi njaa tatizo. Sasa hivi, yani sasa hivi narudi faster.
Sasa wale wako rudi hapa faster na wewe nakutuma tena faster huko. Mbaba. Ulifanya mjanja. Mimi nimezaliwa kabla mimi. Tisha kunawa tu hapa. Mtu mmoja tu. Nimetuma tena matunda yetu huko. Starehe hapa na mbona. Na nimetuma nyanya nyumba shilingi 10,000.
Umemfumaniza?
Ila kuna si mzima. Ndio kununua nyanya tatu, pilipili moja. Yote sababu haraka haraka.
Wengine bwana.
Sasa kaenda. Kaenda.
Ah, mmembamiza kwa kweli, nimemtuma mbali. Nimemtuma sehemu ambazo akaenda. Yaani kachikawahi sana, yaani masaa 3 hapo au 2:30. Kama kawahi sana basi saa 1:30 ndo atarudi hapo. Sina raha ya kuzungumza na bebi wangu. Kuzungumza na mtoto ni muone usoni, ni petipeti mwenyewe nije. Yaani mimi hapa siku hizi naanza kunenepa taratibu kwa sababu ya. Sasa sasa hivi naimba ovyo kama mwindi ndani. Sasa hii kuna nyimbo yake sasa, kama wakati nilikuwa nafanya kazi na yule mwindi. Si shaka tu kama hivi. Nakatakata nyanya sasa nakabisha nini ndio naanzia. Sasa nyimbo yenyewe sasa hivi, piga para panda, piga para panda, piga para panda, sikia ndani tauni. Mimi mwenyewe konda, ale mimi konda sokoni, nunua pilipili boga, pelekea bibi jumbani, bibi yangu penda, bibi yangu penda, penda danironi. Haki ya Mungu. Hapo hapo ukipiga mnapo waende ndo wanakula pilipili tu. Baby. Baby. Sasa mbona nikimbia?
Usikae hapa bwana.
Jamani.
Kwa kakae pale bwana.
Baby wangu. Unajua mboza mimi nakupenda sana. Eh?
Kakae pale.
So ogopa nini?
Wewe.
Baby. Kwa nini ukale mbaya? Kwani sasa nataka niulize kitu kimoja. Kwa nini leo umetukimbia kwenye chakula makaa pembeni jikoni kule?
Sasa mimi humu ndani kama house girl. Halafu leo nitoke nakula meza moja na bosi. Ushawahi kuona house girl anakula na bosi?
Mboza, wewe ni mpenzi wangu mimi, sio usigele.
Sawa, lakini natambulika kama house girl.
Mimi nilikuwa nataka nikulishe leo.
Kakae pale basi.
Bosa mpaka uniondoe. Wewe na wasiwasi na mtoto bwana huyu.
Abu atakuja kumwambia mama yake unajua.
Haya, nakaa. Mimi wasiwasi wangu unavyojaliwa jaliwa vibaya. Wewe sio house girl. Wewe ni baby wangu mimi.
Wewe unasema tu Abu atamwambia mama yake shauri yako.
Sikwambia. Kwanza nina mpango mmoja mahususi.
Mpango.
Alafu mimi leo mimi ndo nikutoe wewe tutoke. Unajua nitakutoa vipi? Nisimsingizie kwamba wewe unaumwa na kupeleka hospitali.
Nipeleke hospitali mimi mgonjwa.
Haumwi tu, yani kama unaumwa tumwache Abu hapa nyumbani. Si tutoke, tutoke kwenda La Vida Loca.
La Vida Loca.
Yaani club La Vida Loca, tunakwenda kule disco.
Wewe uende disco.
Mimi siwezi kucheza disco. Mimi siwezi kucheza disco.
Kwa mguu kwa mguu tunaingia disco.
Hebu ninge disco.
Mimi siwezi kwenda disco na wewe.
Kwa sababu si hivi.
Ah, siwezi.
Mimi nikicheza disco, kwa taarifa yako, watu wanakaa kwenye bench. Nacheza kwanza zile za zamani, bolingo za zamani mpaka muziki wa kisasa nacheza.
Wewe huyo.
Alafu sio vinywele vyangu vyeupe hivi. Saa nyingine napiga black. Vinakuwa vyeusi vyote na mimi kwa kijana sio nitaka kuingilia. Au saa nyingine vitia hina vinakuwa kama vile mtu wa kutoka Somalia.
Hiyo siku nitacheka mpaka natoka.
So check au nikuonyeshe watu walikuwa wanacheza bolingo zamani. Zile ndeko nangai. Oye banda. Hiyo hapo ndio nini? Rumane. Nina lili la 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 li. Nina Unakula hapa au kama labda nini nini ile charanga ile. Za kunukshana mpaka nguo inapanda na chupi unaiona. Kama labda zile chache tarara ta ta ta. Tarara tarara ta ta ta. Mimi kana kwenye zipendo wananipenda.
Ah, mimi siwezi kwenda disco na wewe.
Enza Baraka zizi hapa zile.
Hizo hazipigwi siku hizi lakini.
Ah, wanapigaga.
Sasa hivi wanapiga bongo flava.
Sio yoyo.
Ndio.
Ah. Wewe hujaniona kumbe hatari. Ya.
Hawachezi hivyo, wanashika suruali.
Sisi hapa. Hu hu hu. Tena hizo.
Hapo sawa, hapo tutaenda.
Anakuja pumbavu.
Hivi hakuna siku ulioniuzi kama ya leo. Ndio umefanya nini? Eh? Ndio umefanya nini?
Sasa mimi ningekujaje?
Tunakula hapa, mimi nakuita na maana unaona mimi mjinga. Wewe Wewe umekaa ni unashangaa mimi mpaka nakupa ishara, njoo njoo tule. Umeniuzi kweli?
Lakini wewe ushawahi kuona wapi house girl anakaa na wenye nyumba wanakula? Mimi ndo maana nilishindwa nikaona aibu.
Ina maana bado itatuzoea tu. Mimi tabia yako sipendi. Umeniuzi kweli?
Mimi sijazoea.
Nimeshindwa kula kwa ajili yako wewe.
Kwa nini?
Sasa nakuita hata nakupa ishara njoo.
Si ungekula?
Maki mimi nimekula sijashiba kwa sababu wewe unakuwa kuangalia chakula kipiti. Nilishe.
Utakuwa ulishiba. Sasa chakula kipishi kwa sababu gani?
Kwa sababu wewe.
Abu. Abu. Nini mbona usema kama wewe? Pale pale ambapo nilikuwa sitaki. Nilikwambia nini kuhusu huku jikoni?
Baba, nilikuwa nakula.
Unakula kitu gani? Mimi nilizungumzia nini kuhusu sehemu hii au kwenye jikoni?
Nilikuwa nakula ndizi baba.
Hata kaka ndizi hujaula huku jikoni.
Naogopa kule nitachafua na wewe sehemu ya kulia ni huku baba.
Sikiliza wewe, usinichanganye. Nishasema sitaki uje huku sehemu ya jikoni, umeelewa?
Sawa.
Haya, kwenda huko. Ah! Jamani, ndugu gani hizi? Baby. Njoo. Njoo na wewe baby. Hello. Unajua mimi mtoto anapenda sana kuja huku. Mimi sitaki kuzoea huyu huku. Akishakuzoea mimi ananiumiza katika nafsi. Unajua mimi nakupenda sana baby wangu.
Mimi niko huku napika chai.
Ndio sitaki chai nitakupika peke yako upike na mimi swala yeye. Bwana baby kidogo. Wewe.
Hello.
Baby. Vipi? Mbona uji? Njoo tulale bwana.
Nakuja, naona hapo bado hajalala, sijui yuko anajisomea.
Ha! Tabu linawaka saa hizi. Mtu mwingine bwana nuksi. Au limenishtukia hili.
Vumilia baby, naogopa kuja manake asije akaniona akaja kumwambia mama yake.
Wasikia baby? Mimi nitafanya mpango nihamishe ile kaka shangazi yake ili nifuate na ugonjwa wa macho kukaa ngoja lilale kila siku.
Okay, sawa.
Tu gani kitu mingine bwana? Ah. Na tumongo tunacho. Ah. Sisi unadhani sisi hujalala kwa nini mtu? Hapo sema nataka hela mandazi. Ah. Sio nikamzimia umeme kwenye switchboard kule.
Alo.
Vipi macho yananiwashawasha kwa usingizi? Mbona uji?
Baby, si unaona taa kwa babako bado inawaka? Nahisi bado hajalala. Naogopa.
Toka lini mpaka saizi baba asilale? Mizee mingine nuksi kweli yani. Ah.
Sielewi, lakini vumilia. Nisije nikaja afu akaniona bure. Akishalala tu akizima taa mimi nitakuja, sawa?
Basi fanya uje.
Haya. Najuta mimi. Sijui kitu gani nimekitafuta. Huku naitwa, huku naitwa. Sielewi nitaishia wapi.
Uko wapi? Njoo. Njoo. Sasa nini usikia fya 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 waenda warudi. Mwanasiwa nini?
Nilikuwa nimetoka chooni.
Kasa kwenda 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 kwenda. Ukunywa maji mengi?
Hakuna, ni ile chai ambayo tulikunywa huko ndani.
Ha, hii sawa. Sasa nataka nijue kitu kimoja. Ni chai kunywa usiku au unafanya shughuli gani taa inawaka mpaka saa hizi saa 6 usiku?
Nilikuwa najisomea baba.
Wewe jisomea wewe. Saa hizi.
Eh.
Kwani usisome tangu mapema? Na nimalizia umeme bure. Eh?
Umeme ulikatika.
Ulikatika. Sasa kama umeme katika, saa hizi mwanangu asoma, kesho pepa, eh? Kesho utaandika madudu gani kama sio upumbavu mtupu? Sasa nakwambia kuanzia sasa hivi unakwenda chumbani kwako kulala. Pumbavu. Tu wengine nuksi. Pia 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 usiku kucha. She's time. Bebe. Tume.
Baby, samahani nilipitiwa na usingizi, nakuja.
Nasema hivi, kama wewe uje nakuja mimi basi.
Usije, nakuja.
Na mnaenda. Mnaenda. Oh. Anaanza nani sasa?
Baba, mimi mkojo tayari ushakata.
Nini?
Mkojo umekata tayari.
Kulala. Kwenda. Mlango. Funga mlango kulala. Sikia kutoka tena sasa hivi. Pumbavu. Usikoje mtu. Halafu na timing. Ah! Wakati mkuu huyu. Huyu dawa yake huyu nimtafutie ndoo ya plastiki, nampa onyo kabisa, choo kikubwa kidogo humu hamna kufungua mlango. Pumbavu kabisa. Bosa. Bosa. Baadaye. Baby. Baadaye.
Jana umefanya nini?
Umefanya.
Jana umefanya nini?
Umefanyaje?
Yaani nimekaa muda wote nakusubiri, umeshindwa hata kutokea, eh? Hata SMS pia umeshindwa kunitumia. Mtu kama una matatizo lazima uniambie.
Ila una matatizo. Ina maana jana ukuona magari yalivyogongana yote matatu. Wote tegemea pale ingefanya mwenyewe alichanganyikiwa.
Ila unachoongea cha kweli, sikulaumu. Maanake naye mzee naye anafuatilia sana issue zetu mimi na yeye.
Sana.
Eh? Eh, sasa nakuaje leo utakuja? Kweli? Mm. Usiniangushe basi. Sawa? Ah, mwenyewe.
Wewe. Unashtuka nini? Sasa hizi hujakwenda shule? Saa ngapi sasa?
Saa 2.
Nikwambia hivi, hii ndio faida ya kusoma usiku kucha. Hamlali usiku kucha na vitabu. Kwenda shule.
Baba akili baba saizi bado mapema.
Nenda school. Na hiyo mara mwisho sitaki kuona tena mchezo namna hii. Saa 2 bado kumkazana kuna kunywa chai hapo. Ulikuwa wapi? Sorry, sorry baby. Unatakiwa awai mapema. Mtoto alikuwa king'ang'anizi yuko hapa hapa kuondoka ondoke. Saa 2 na karibu na dakika 10 bado yupo tu. Take care. Angalia sana. Kaa hapa mpenzi wangu pate kupata. Tukae sasa mtoto ni petipeti, unilishe, nisikie raha nenepe. Kaka mtoto kama ng'ang'ania kama nini, kang'ang'anizi aka. Katazame sana.
Ah. Nimesahau tena kitabu cha watu. Mambo mengi kweli.
Mimi sitaki kuonyesha na kijiko.
Unataka kuchangia? Mtoto mkono. Baba na mahaba huyu. Anakula kwa raha zako mtoto.
Namba.
Nimekuita mimi. Kwenda shule.
Kwa nimesahau kitabu baba.
Chukua uende.
Samahani, naomba nisamehe.
Hello.
Nisamehe, sijajua.
Alafu
Kwa nimesahau kitabu baba na cha watu.
nenda. Alafu mnang'ata na meno ya nne ya reception ya mapokezi.
Nisamehe. Naomba nisamehe.
Ah, basi.
Mimi bado nikulishe mimi.
Mkung'atu.
Chai.
Nikulishe tena.
Si. Niache.
Chai. Toba. Toba roho yangu.
Nisamehe. Nisamehe. Niku.
Maji moto hayo ndio kuongeza. Mbabu nini?
Toe basi. Basi twende.
Nipeleke hospitali. Au.
Twende basi.
Umenimaliza.
Pole.
Umenimaliza baby.
Pole.
Pole mzee wangu.
Asante baba, asante. Ah, bwana ilikuwa hatari hiyo.
Ndio.
Sasa ilikuwa sina macho hapa.
Umeungua na nini?
Chai.
Pole sana. Wewe ni mpishi?
Ngoja.
Wewe ni mpishi mzee?
Kwa hiyo shida yako ilikuwa unataka mpishi hapa hospitali? Kuna labda chakula cha wagonjwa kupika.
Mzee, mbona majibu yako kama unaonyesha mtata sana? Kwa sababu mimi nimekuuliza kiustaarabu tu kwa nia njema.
Na mimi kujibu kinjia njema kwamba kama unataka mpishi wa kupika chakula hapa hospitali, tuwaletee, mimi sio mpishi.
Nijue jinsi gani nakusaidia. Nakuuliza ile jinsi gani nijue nakusaidia vipi mzee wangu.
Alivyoungua.
Ya.
Ah, sasa saa ingine muwe na adabu na heshima, kwa sababu mbele ya mke wangu huwezi kuuliza wewe mpishi. Hasa unafanya kazi gani kama sio kupika?
Huo ni mke wako. Swali ambalo nimekuuliza swali la kawaida tu mzee wangu. Sijakuuliza kwa ugomvi.
Tuendelee.
Sasa cha kufanya na kuandikia sindano 3. Sawa mama? Vidonge vya kumeza na dawa ya kupaka.
Sasa nasema hivi, kwa nini msinipe dawa ya kupaka na vidonge? Sharti sindano.
Mzee, unaonekana wewe muoga sana eh?
Na allergy baba. Mimi na allergy kichomwa sana chwa. Mwili wa fura wote yani unanenepa na kwa kama kiroba.
Zipo sindano za size tofauti tofauti mzee wangu. Ondoa uoga.
Hadi saizi yangu sasa.
Ukienda kule kwa nesi kule atakuonyesha size yako. Mama, umeelewa eh?
Sawa.
Naomba mpeleke kule mzee kwa nesi, achome sindano 3 na vidonge na dawa kupaka.
Hamna shida, mwandikie dokta.
Sasa kuna kitu kimoja.
Ndio.
Ile sindano ndio katika kwa juice, mchanganye na juice, halafu ninywe. Sinafanya kazi pia.
Na utaratibu huo haupo. Unajua unapochoma kwenye makalio ni kuna mishipa yake maalum ambayo inapita. Ukiweka huku inaenda kwenye esophagus ambayo itakuwa ni swala jingine kabisa. Digestion ambayo itakuwa unaongelea hiyo. Sawa mzee wangu eh?
Eh.
Kwa hiyo utachoma kwenye makalio ndo nzuri zaidi.
Ah, nani?
Sasa mzee wangu itabidi ujitahidi hizi tatu kwa sababu ukifanya uzembe itabidi baadaye tuchome 10 baadaye.
Eh. Ha! Sasa nini 10 hizo tatu tabu. Kwanza mimi nitazichomaje mimi zinauma. Eh?
Kwa awamu unachoma. Mama, mwambie mzee ajikaze eh?
Hamna shida, jikaze.
Jikaze.
Mzee ana vituko sana.
Sasa si nimekaza kabisa.
Uvumilie sindano na hizo dawa unywe kwa wakati.
Ndio sasa kama nivumilie sindano vipi bwana? Ah, mimi naenda kishingo upande mimi nikwambia baba na allergy baba, na allergy.
Aleji kwenye sindano tu mzee wangu. Aleji kwenye sindano tu peke yake.
Dokta, asante.
Ngoja nikae allergy nyingine ni ipi?
Twende.
Shika dabu yako.
Nisamehe mzee wangu, nisamehe.
Ndio allergy kwenye sindano. Wengine lipi? Twende na wewe unalingiza macho hapo, twende.
Twende.
Ah, mama karibuni eh?
Aya.
Twende pita huku. Kama karibuni basi baki hapa sasa hizi. Utakata goma kuchoma sindano. Au ni gome?
Takuandikia 10 baadaye.
Mwaniki babako kijijini pumbavu. Mama. Samahani nesi. Sasa wewe mama wewe. Huo msindano wote wa yapi? Yangu mimi?
Hamna, mbona ndogo tu.
Au ndio daktari kubadilisha vidonge mama hizi sindano.
Mara moja tu.
Ai ai. Yeah. Kidogo bomba kubwa hilo kama la ng'ombe.
Kidogo sana, ogopa nini?
Ngoja ngoja. Taratibu. Hakuna sindano za watoto zile.
Ah.
Watu wachanga sipenda dawa inatoka bwana. Ai. Sasa waja wapi?
Nakuja niweze kushika sindano. Anza kuvua basi.
Haya.
Vua sindano chenyewe mara moja tu hapo.
Haya mama. Ai! Ya ya.
Angalia usibane makalio babangu.
Hii makalosi bana ki. Ma. Ya!
Hey, babangu kumbe muoga kiasi hiki. Ah, pole. Pole babangu.
Umba pole pole nini? Bado ngapi?
Bado sindano mbili unatakiwa kesho uje umalizie.
Ah ah. Basi. Shapona mama. Nishapona basi. Salala. Mama nesi wewe mkono wako mbaya sana. Umekuwa kama mtoto apigwa sindano ya jicho. Siji tena.
Pole.
Unacheka nini?
Pole.
Mimi naumia, unacheka nini?
Pole baby.
Nifanye hivi kidogo hivi.
Pole. Amekuchoma huko huko.
Sio hata nipoteza dira sijui huku sijui huku sijui.
Hebu nikifanya hivi.
Ah, umiza.
Huko sio.
Ah!
Basi huko.
Watasikia watu tena.
Pole.
Usicheke mimi.
Pole.
Kanaumiza kweli.
Pole.
Baki mbili sio msimalizie. Nini moyo uli?
Nini wewe?
Jamani. Makubwa. Kwani kwa nini?
Atakuwa umeogopa hiyo sura yako.
Maana nini? Na nyani au kobe au nini?
Oh, hujaona tu.
Usicheke, unacheka nini? Mimi mpaka dawa na sasa mpaka dawa anakimbia mara yake nini? Sasa ujinga. Wewe tazama nani?
Zifanya ni tabia gani wakati mimi hapa mtaani naheshimika?
Sasa bi mkubwa mambo sio yapi?
Wantia aibu hapa mtaani bwana. Mara ujiite sijui Sharo, mara mambo ya kihunihuni. Hivi wewe kwani unavyofanya ni vizuri?
Bi mkubwa, hizi ni swaga zinazoenda na wakati bwana. Wewe utavaje nani suruali humu? Ilishapitwa na wakati. Watu wengine bwana, bi mkubwa ni unasikiza, yani hana mpango wote. Sababu wewe unasikiza watu yani from nowhere, yani wanakuambia kwamba yani huyu jamaa kafanya hivi na hivi. Hebu tulia kwanza.
Zombi, ngoja kwanza.
Wewe vipi?
Ngoja kwanza.
Nini?
Jamani, ngoja.
Nini?
Oya vipi?
Mniachieni.
Nini mwanangu?
Niachieni kwanza nipige kwanza.
Una
Wewe vipi?
Ngoja
nini baba?
Mbona tuzingua wewe?
nitaenda kuongea.
Hebu kaa kwanza, hebu kaa mwanangu, hebu kaa.
Wewe hebu tulia basi.
Una
Mniachieni
Tulia.
nini? Umeona nini?
nitaenda kuongea kwa ndani.
Ukaongelee ndani wapi? Hebu tulia.
Unaona nini mwanangu? Hebu
Kuongea ndani huko.
Twende wapi?
kaa basi kwanza.
Nitaenda kuongea ndani, ngoja.
Hebu tulia bwana. Oya.
Ngoja. Ngoja
Nini?
Hebu
ngoja kwanza.
Nini?
kaa, kaa, hebu kaa mwanangu. Kaa hapa chini. Kaa. Kaa. Ha. Una nini baba?
Unazingua.
Eh?
Zombi.
Zombi? Zombi liwa.
Baba. Baba kageuka zombi.
Bi mkubwa huyu anazingua huyu.
Babako huyu mzee Majuto. Mzee?
Mzee. Baba kageuka zombi.
Mzee Majuto tangu lini akageuka zombi? Hebu pengine umeona kitu kingine, hebu tufahamishe.
Huyo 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 huyo. Huyo huyo.
Bi mkubwa huyu, bangi hizi zinazovutwa chooni.
Hamna jamaa. Tu sivuti bangi hiyo.
Tulia mwanangu. Bangi gani huyu anaumwa bwana?
Asiumu jamani, baba kageuka zombi.
Huyu bi mkubwa atakuwa malaria sugu hii imepanda kichwani.
Ya. Ya, kabisa.
Kavurugwa bi mkubwa.
Simsingizie kama zombi baba.
Baba.
Baba zombi.
Wewe vipi? Tulia.
Aja. Aja. Aja, aja. Aja, aja. Kuna nini? Hey. Aja, aja.
Ngoja. Kwani umeona nini?
Ha?
Umeona nini?
Mbona haji?
Em, njoo.
Unajua kachukua sehemu ndefu sana.
Majuto, njoo, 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 njoo. Kwani umemwona nani?
Mimi sijamuona mtu pale kwa nimeingia ndani. Siku ile kabati. Pana kioo pale. Sasa mimi napita hivi. Napita hivi. Kuangalia hivi. Naona mtu kama kanaangalia kwa ngoja. Nikafika nikalikodolea macho kabati hivi.
Kwenye kabati.
Kwenye kioo pale. Halo. Nimeona dudu sijaliwahi kuliona tangu nimezaliwa.
Muongo ndio huyo.
Kwenye kioo ina maana. Ngoja kwanza.
Hapo kavaa nguo kama hizi na yeye.
Kwenye kioo.
Nikamwambia chini, nikaona hata wewe nikamata ndio nikatoka mbio, kutoka mbio naye siku moja kupotea kaja yuko nyuma.
Sasa mzee Majuto, pale ulipojiangalia kwenye kioo, ukajiangalia hivi, ukajikuta hivyo ulivyo na fulana yako hii, sasa usijijue ndo wewe ulikuwa.
Eti
Eti nini?
Kama nikoje jamani? Ngoja bwana, nikoje?
Ukoje ujioni? Wewe umeenda kupaka midawa yako ile ya asili sijui. Pole. Lakini hujaungua sana eh? Hujaungua sana.
Mimi nimechachangaa. Tumeenda hospitali najua watanipaka dawa usoni. Wanachoma sindano.
Sindano ili maumivu yaishe.
Sasa ndio amezidi. Naona uso unahisi kama unatutumka yani kama umepakwa hamira eh.
Pole.
Mama we.
Pole.
Unajua? Sisi watu wazima kuna dawa fulani tunatumia za asili. Sasa twende kwa mtaalamu wa dawa za asili nipake wala sio kutumka huu ikawa tabu. Kuna dawa kama zile za asali, kuna zile za manyoya ya sungura zile unanyonya wanakupaka inakuwa safi. Hii ya sungura naogopa sio kanaona kama vile kituko. Tupake ya asali.
Pole. Lakini basi kama hivyo ina maana unataka tuende kwa waganga?
Sio kwa mganga, kwa wataalamu wa dawa za Kiswahili za kiasili. Tukapake. Twende basi, twende baby.
Twende, lakini tukaoge kwanza alafu ndio.
Tukaoge? Sasa kuoga baby, nitapaka kweli usoni nitakuwa na salama.
Nitakuogesha mimi.
Unaogesha? Baby. Sasa kuna kunogesha hapo kidogo kunipa.
Yaani ka uhai uhai, yaani unakaa kuungua vile.
Hujaungua wewe.
Akia ndio kanaogesha wangu. Kwa ndio ino
Wasikia mzee Majuto, hivyo ulivyoona ndani ya kioo, ujue ndo sura yako ilivyo. Sasa umeogopa bure tu.
basi ningekufa ile kwa mbio.
Ningekufa kwa mbio wapi? Na mimi ungenivunja miguu hapa.
Miguu ni makamoto. Natisha.
Au tishi unafurahisha.
Yaani mkubwa. Lakini kweli pengine upumbavu eh. Yaani kama leo tutatembea namna hii, njiani atakayeniona kila mmoja atavunja miguu. Twende kanisaidia kwenye jamani, leteni maji nayo.
Tuondoke, utaoga nyumbani.
Twende. Abu twende.
Abu.
Twende bwana tupumbavu. Twende. Nini bwana?
Kwa heri mama.
Haya, karibuni jamani.
Ah, tukijaliwa.
Ah, inshallah.
Twende nyumbani. Pumbavu. Twende bwana uoga mkuu nzima. Tutoga ile.
Mboza. Baby. Mbona uko hapa sasa hivi?
Nina tatizo.
Una tatizo gani tena baby? Niambie tatizo lako mpenzi wangu.
Abu, mimi mjamzito.
Eh? Mboza mjamzito.
Mbona unashangaa?
Mjamzito. Eh, tutafanyaje sasa?
Yaani unaposhtuka kama mbona jambo hujalitegemea.
Swala hili kwangu ni geni sababu.
Ni gani? Ina maana kwani hukuwepo wakati tunafanya?
Sio tatizo wakati tunafanya. Nashtuka mimi Mboza ni mwanafunzi.
Sikiza Abu, nikwambie. Masaa yote ulikuwa unaning'ang'ania kwamba unanipenda, unanitaka, unioe, sijui ufanye nini. Na mpaka kimetokea hivi. Saa hizi unanishangaa kabisa tena kwa nguvu zote. Mjamzito, ulitegemea tunapofanya tungepata nini?
Mboza, unajua Faza akijua hili swala litakuwa zito sana.
Faza.
Eh. Akijua litakuwa zito.
Okay, naomba jibu lako la mwisho.
Ah, lakini usijali. Umesikia Mboza? Mimi swala hili nitaongea na Faza, tutasave. Umeona? Au yaani mimi niko tayari kuacha shule lakini kwa ajili yako. Umeona? Naomba, umesikia? Naomba usije ukatoa.
Babako anakuwa kaingiaje kwenye ile tumbo? Babako ndo mwenye tumbo? Nimekwambia tumbo wewe ndo muhusika. Nakwambia wewe ujue, ukae chini na akili zako timamu ujue tunafanyaje. Unaniambia utamwambia babako, babako anahusika nini?
Mimi mwanafunzi, si unajua Mboza mimi mwanafunzi. Afu sina kazi.
Sikiza nikwambie. Sitaki kujua wewe ni mwanafunzi, unasoma wapi, chuo au nini, elimu yoyote ile ambayo inakuhusu wewe mimi hainihusu. Sawa, nachotaka kujua tumbo langu utalifanya nini. Nishakujulisha kwamba mjamzito na nahitaji kujua msimamo wako wewe ni nini. Sitaki kujua babako atahusika au mama yako au bibi yako, vyovyote. Nachojua wewe ndo muhusika na sitaki babako ajue hizi habari hata kidogo. Umenielewa? Nimemaliza.
Mboza. Mboza.
Mboza, naona huna furaha tangu asubuhi kukucha. Ule hali yako ya ucheshi ucheshi imepotea ghafla. Tatizo ni nini?
Mimi nina tatizo.
Tatizo gani? Unataka kurudi nyumbani?
Leo nimefikisha miezi miwili sijaziona siku zangu.
Miezi miwili hujaziona siku zako. Kwa maana hiyo ni kwamba ni mjamzito, si ndio? Kweli? Wow! Hasa hapa tulikuwa nataka mimi. Najua kipindi chetu cha ndoa sasa kimefikia.
Na mke wako?
Hata tatizo si tumeambiwa 1, 2, 3, 4. Wako wanaturuhusiwa. Kwa hiyo kwa mimi na wewe si tatizo.
Mimi na nyumba mbili, moja iko huko, wewe utakaa hapa, yeye nitampeleka kule. Sawa?
Mimi namuogopa mke wangu.
Hamna wasiwasi, wasiwasi kabisa. Shaka ondoa kabisa. Umenifurahisha wewe, haki ya Mungu yani, nasema umenipa mtoto wa mfupani una uzeeni yani. Nitakavyompenda sasa. Wacha. Huyo ndio kila kitu kwangu. Halafu ninavyoomba sasa azaliwe awe afanana na mama yake, sura mama yake. We! Tamsomesha, tampa elimu, tamsomesha shule za hali ya juu mpaka anapata mimi nasomesha tunaona kuelewa kusoma tu.
Kweli?
Kabisa. Uko tayari? Ai. Au, didi. Naona wakati wa supu ndio ushaanza sasa kuletea supu za kuku, bata, nyama ya ng'ombe sijui, mtori mtori, au si ndio? Upate raha. Ah, jamani. Tena upate kagari kako peke yako unasengea jioni uko bichi unatembea tembea. Sasa kwa tabu sasa hivi.
Sawa.
Ah, na wengine mabaya basi hakwambia ndachomoa tu. Chomo kama atoa pipi kumbe anapata dhambi. Kwa hivyo sasa ndio mwanamke umake umehifadhi. Asante sana baby. Sijui ni tunzo gani wewe mtoto wewe. Mboza wangu jamani.
Wewe mtoto wewe. Unajua marehemu kaka aliniachia wewe ili nikutunze. Kwa bahati nzuri mwanangu kapata ajira, eh? Sasa hii nini tena hii? Hichi ndicho chokifuata hiki. Hii ni fedheha kubwa hii. Eh? Nimekutunza, umepata kazi nzuri tu. Baada ya kufanya kazi ujipange kwa maisha yako, unakwenda kutafuta mambo haya. Sasa nieleze, hii mimba ni ya nani? Hii mimba ni ya nani? Sasa bosi wako wewe alikuchukua kwa sababu akupe kazi au akutafutia hii mimba? Sasa asema hivi, hapa sitaki kukuona hapa.
Sasa mume wangu umfukuze aende wapi? Kaja kwa babake mdogo.
Hii ni fedheha hii.
Sawa, ni fedhea, lakini hilo sio suluhisho. Inabidi tumuite huyo mtu aliyompa mimba tukae naye chini ili tuyamalize mume wangu.
Wewe baada ya kufanya mambo mengine, unakwenda kutafuta hivi. Sisi tutaweka wapi sura zetu sisi? Huku unadhalilisha, tunadhalilika, unadhalilisha wewe. Eh? Hii ndio kazi unakwenda kuitafuta hii. Sasa sikiliza. Huyo bosi wako wewe umuite. Sawa? Aje hapa tukuozeshe ili julikane moja tu kwamba ni mumeo. Basi. Nikirudi huyu nisimkute huyu.
Sasa mume wangu usimkute aende wapi? Kaja kwa babake.
Mimi nasema hivi nisimkute nikirudi.
Mume wangu, kumbuka huyu mtoto umeachiwa wewe. Unaona sasa? Sikiza nikwambie. Naomba usinifiche. Naomba kujua ukweli juu ya hiyo mimba. Hiyo mimba ni ya nani?
Mama mdogo, mimi nitakwambia tu kwa sababu wewe mwanamke mwenzangu. Alafu ujue jinsi ya kunisaidia kwa sababu mimi mwenyewe hata nimechanganyikiwa.
Yaani wewe hilo hata usijali, mimi nitakufichia siri yako.
Yaani nilipoenda kuanza kazi pale ndani nilimkuta mtoto wa bosi anaitwa Abu. Sasa nikawa nimetokea kumpenda. Kwa bahati mbaya nikawa nimetembea naye. Sasa siku hazijakaa nyingi, bosi naye akawa ananitongoza. Kwa kuwa sikutaka kuharibu ajira yangu, ikabidi nitembee na bosi pia. Hicho ndio kilichotokea. Kwa hiyo hapa mimi mwenyewe hata sielewi hii mimba ni ya nani.
Sasa lakini yule bosi si ana mke wake pale au?
Mke wake alikuwa hayupo, alienda kwao kujisikilizia, maana alikuwa mjamzito.
Yaani sijui hata nikusaidieje. Na sijui hata nitamwambia nini babako mdogo ili atuelewe.
Na mdogo, si ndio maana nimekuambia wewe ili unisaidie jamani.
Mama,
Abe baba.
Hivi mumeo ana maana gani? Tangu ulipojifungua salama salimini hapa, baada ya kuja siku mbili tatu, amekata moja kwa moja, haonekani, ametupa jongoo na mti wake. Hivi inamaanisha nini?
Mimi mwenyewe nashindwa kumuelewa baba. Ila Minza limejifungua salama salmini na mtoto wangu anaendelea vizuri. Hayo mengine mimi sina shida nayo babangu.
Watu wengine mimi nawashangaa. Mtu aso unajua nimeacha mke wangu, nimeacha na mtoto wangu. Yaani wewe huna akili, huna mawazo ya kumfikiria yani nyuma. Unabugi akili yako tu ilikuwa ina msingi. Hivi kweli ana akili kweli?
Yaani bi mkubwa wala usiseme. Siku nitakayoamua mimi nikamfungia mtaa pale, ataliona varangati lake. Ila siku yake moja, dawa yake iko jikoni na inachemka. Siku ya kuinywa mwenyewe utashangaa. Nampelekea na toto lake ndamwachia pale aone uchungu wa kulea.
We nenda, unasubiri nini? Nenda. Ukifika Mbogi hata sasa hivi nenda wewe.
Unantia mzuka bi mkubwa.
Pole. Pole sana, pole. Mwanangu! Mwanangu!
Nini tena?
Njoo, njoo, njoo.
Hivi mwanamke kwa nini uniogopi wewe? Wewe uniogopi mimi? Hiyo mimba yenyewe ni haramu. Alafu unasharakisha mimi nishiriki katika upuzi wenu. Mimi sasa mimi siwezi kushiriki katika mambo yenu.
Mume wangu maji yashamwagika, fanya tumsaidie mtoto, mambo mengine tutaongea baadaye.
Mimi sishiriki katika upumbavu wenu huo. Ngoja bwana.
Pole, pole, pole.
Shika hii na huo. Mpeleke. Mimi sishiriki katika upuzi wenu. Nendeni.
Pole. Jikaze ndio kubwa. Pole pole. Basi jikaze sasa. Pole. Pole jikaze.
Ee Mungu, naomba msaidie ajifungue salama.
Auntie, mgonjwa wenu amejifungua mtoto wa kike.
Oh, asante Mungu.
Hongereni.
Asante. Unaweza kuja kumuona?
Oh, karibu.
Oh, asante. Pole mama, pole, pole. Pole sana. Jamani. Nzuri. Chikipoa yake.
Mama yake.
Hongera sana mama.
Na zile namba nilikupa upige, umempigia Majuto?
Hata babako mdogo mwenyewe sijampigia mpaka sasa hivi. Sijamwambia chochote.
Zile namba mbili nilizokupa, moja ya Majuto, nyingine ya yule mwanae.
Sawa basi, hata usijali nitampigia. Pole mama. Pole pole.
Tumbo linaniuma.
Pole pole. Jikaze. Sasa nikuletee nini?
Na sisikii poa kabisa.
Hata uji. Wewe jitahidi bwana, mimi nakuletea uji. Nakuletea uji mzuri na ikandimu mwepesi.
Jambo.
Jambo, shikamoo mzee.
Marhaba, samahani.
Bila samani.
Naomba niulize kidogo. Kuna mgonjwa wangu ameletwa hapa, ni mjamzito. Anaitwa Mboza.
Ni mgonjwa wako?
Mke wangu.
Karibu sana, yupo?
Ah, asante. Wewe umeolewa?
Hapana.
Ah, bwana wewe.
Hapana.
Wewe kama cha sindano wala silia cha Mungu.
Karibu mzee.
Nakwambia njoo mpaka ya jicho.
Karibu sana.
Karibu baba.
Asante, shukrani.
Shikamoo.
Marhaba.
Na mzee, naona mgonjwa wetu ndio huyo hapa.
Asante.
Haya, karibu. Poa.
Asante.
Ah, baby.
Shikamoo.
Marhaba, hongera sana.
Asante.
Unajua nimepata hizo habari kijuujuu niko ofisini. Nikaona ngoja nichomoke. Ndio nimekuja ghafla naye. Umenizalia baba au mama?
Huyu mama huyu.
Mama. Wow.
Mama, huyu ndo baba mtoto wangu.
Oh.
Ndio hivi.
Nimeshukuru kufahamu.
Sasa nimekuwa mzazi mwenzangu sasa, nimefurahi sana. Hello. Hongera sana. Vipi hali yako kwa kweli?
Niko sawa, tumbo tu linaniuma.
Ndio mambo ya uzazi, mambo yatakuwa safi safi baadaye.
Sawa.
Tutakuwa safi tu. Mtu mama kutengeneza supu.
Nashukuru.
Sasa nimeacha mgeni Mholland mmoja mzungu. Nimemwambia give me 5 minutes only. Na tabia wazungu tumwambia 5 minutes only, basi ni 5 minutes. Umweke mpaka akae mpaka kachoka anakuacha. Kwa hiyo mimi nakuwa na mimi nakuacha kidogo hapa naenda. Nitarudi baadaye. Sasa hivi visaidie kidogo utafanya vya supu eh?
Sawa. Na.
Narudi tena baadaye baby yangu. Ah baby.
Ah, karibu baba.
Haya mama, asante.
Haya. Huyu ndo baba mtu huyu.
Huyu ndo baba mtu alafu yule mwingine mtoto.
Mambo si ndo haya. Sasa wewe unang'ang'ania ule mtoto wa nini? Cheki hela hizi jamani.
Mimi simpendi huyu mzee, yule kule kijana mwenzangu ndo saizi yangu.
Sasa huyu mtoto tamleaje kama upendi huyu?
Sasa hizi?
Ah, salama vipi Agnes?
Safi.
Eti nesi. Kuna dada fulani alileta kujifungua leo hapa.
Wewe nani yako?
Mimi ni girlfriend wangu.
Okay, ingia chumba namba 3.
Ah. Sasa hivi?
Salama, karibu. Karibu kae.
Ah, asante. Ah, asante. Vipi hali?
Safi.
Mambo.
Poa, vipi?
Ah, vipi hali yako?
Naendelea vizuri, sijui wewe.
Mtoto wa jambo?
Ajambo, niko sawa tu.
Mtoto gani?
Wa kike huyu. Sema ndo kafana kila kitu.
Hongera sana si.
Asante, hongera na wewe.
Maana nilikuwa nawaza. Nilikuwa nawaza sana.
Kwa uko unaniombea dua?
Nilikuwa nakuombea dua silali usiku na mchana.
Kweli?
Kweli, lakini baba akija kulijua hili swala sijui itakuwaje. Si unajua mimi ni mwanafunzi.
Kwa ulikuwa umefikiria nini?
Da. Mimi sijali kwa sababu nini? Mimi si nimekupenda. Nakupenda sana. Mimi niko tayari kuacha shule kwa ajili yako.
Uache shule? Alafu
Basi hakuna kitu chochote ambacho kitaleta pingamizi. Au hutaki kuishi na mimi?
Utaishi vipi? Una shilingi 100, una A, una B, tunaishije?
Ah, tutakula tu. Kwani tuko tunakula nini?
Au mambo ya kuishi sio sasa hivi, baadaye sana, sio sasa.
Ah, usifanye hivyo mwenzio. Ah, nakuta nafanya mpango tunaona tunaongeza mtoto mwingine.
Umetumwa?
Mama, hapa palipofikia uvumilivu umenishinda. Hii subira uvuta heri, wewe subira uvuta heri, hii mama ni shari. Lile jizee hata kuja kumwangalia mtoto wake hawezi. Abu mwanangu pia kusema nikamwone mdogo wake pia haji. Sijui anakatazwa na ule mzee.
Mwanangu, mimi naona unachelewa. Kwa sababu kama ni ruksa mimi nishakupa siku nyingi. Kama we nenda, kama yeye ana house girl utakuja mkuta sasa mke mwenzio nyumbani. Nenda.
Ila sia sasa. Ile dawa nilikwambia inachemka, iko tayari kwa kunywea. Na kama ni uchungu pia umeshaingia bi mkubwa. Asubuhi kukicha mguu wangu huu kwenye geti la mzee yule. Atanijua mimi nani. Kesho ama zake ama zangu. Hapo saa nyingine silelele zee kaa chawi eh.
Kwa nini?
Mambo yake tu anayoyafanya.
Kama yapi?
Ha, wewe uliani mpaka dakika hii alijakanyaga, alimjali mtoto wake kama shamba tumelima wote, tumepanda wote. Huu wakati wa kuvuna yuko wapi sasa?
Sasa mimi nimeshangaa hivi. Najua ulivyosema kama mchawi. Labda ukienda kule unapweteka, yani uzungumzi lolote.
Nakuaga hivyo, lakini safari hii lazima nijikaze kike. Sikubali. Utajua mimi nani.
Nasema hivi, muda tuliompa huyu mtoto hapa unatosha. Nataka kesho aondoke hapa.
Hebu kuwa na moyo wa imani basi hata kidogo. Mtoto bado ni mchanga, ondoke aende wapi? Eh?
Lakini mwanamke, kwa nini unanipinga sana mimi? Mimi ndio nimeamua hivyo. Mimba yake yote tumeelea hapa. Unataka na mtoto naye akulia hapa?
Hebu kuwa na moyo wa huruma hata kidogo basi, eh?
Huruma nini wewe mwanamke wewe? Unataka huruma wewe aina gani? Sasa nasema hivi, kuna haya mawili. Aidha amlete mpumbavu mwenzie tuje aje tumuozeshe hapa, ama yeye aondoke. Full stop.
Sawa. Karibu.
Karibu karibu.
Karibu baba.
Ah, asante.
Karibu sana.
Karibu.
Asante. Salamu alaykum.
Salaam. Karibu kae.
Salamu alaykum. Marhaba, jambo. Haya, habari za hapa jamani?
Hapa nzuri, tusijiza huko kutokako.
Ah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Hapa nimehangaika kupajua, nimedavua mpaka nimepapata. Salama lakini.
Nashukuru Mungu.
Vipi hali yako bibi?
Salama, naendelea vizuri.
Labda kwanza niulize maana yake nisije nikazungumza vitu vingine havipo hapa. Huyu ndo nani na huyu ndo nani?
Huyu babangu mdogo.
Baba mdogo eh? Sawa.
Afu huyu hapa mke wake.
Mke wake mashallah. Sawa. Bwana salamu alaykum.
Salama tu.
Habari za hapo bwana?
Nzuri nzuri.
Samahani sana. Kwanza bwana natanguliza radhi. Ni radhi. Samahani nyingi sana naomba, kwa sababu ilikuwa sio sawa kwa mimi kuja hapa. Ilikuwa hapa aidha nimtume mtu mshenga kuja kuzungumza nilio na mimi, lakini kwa bahati mbaya imebidi nije mimi, kwa sababu kile nimuuliza nakwambia mimi sio tupajui, kwa nini nitafute mwenyewe mpaka nipafahamu, halafu mwingine atafuatia. Kwa hiyo natanguliza radhi kwanza, mtusamehe kwa haya ambayo yametokea sasa hivi. Mimi ndio baba wa mtoto alizaliwa na huyu binti.
Ndio baba mwenye mtoto? Unajua babu yako huyo?
Sawa, hata kama baba sikia. Ngoja tufahamishane kitu kimoja samahani, lakini kwanza ng'ombe huwa hazeeki maini. Awe ng'ombe mdogo na mkubwa, maini yako sawa sawa. Inamaanisha kwamba wewe kama utakwenda dukani leo utakwenda kununua basikeli mpya ama zamani.
Utaona basikeli mpya, lakini sasa huyu si alikuja kufanya kazi.
Kweli wewe ulipata kazi, lakini kwa bahati mbaya au nzuri tukatokea kupendana. Yeye kanipenda, mimi nimempenda kwa kweli.
Lakini mzee ulichokifanya sio kizuri kwa sababu gani? Utakiwa kwanza uje huku kwanza. Umeona? Alafu ndio ufanyia mambo yenu. Sasa uliotupewa ni mtihani huu, umetufedhesha kweli kweli tena.
Ndio maana nikatanguliza kwanza radhi, samahani, mnisamehe na nini.
Sasa hivi ndio ilikuwa ni upande wa pili wa shilingi. Eh?
Ndio.
Wewe huyu ni mwanao na mimi ndio nimefanya hivi. Hivi ukijisikiaje?
Kwa mimi lakini ningeona tayari vitu ni vya kawaida. Kwa sababu gani? Hata mtume wetu sisi, mtume Mwenyezi Mungu, mtume wetu sisi alioa mwanamke, alipendwa na mwanamke ambaye ana miaka 40. Wakaoana. Na wakati mtume wetu miaka 25 tu.
Sasa huyu atahamia kwako huyu.
Utanifukuza mzee? Wapi?
Atarudi huko huko huyu.
Kwangu.
Eh.
Niko radhi hata sasa hivi. Niko radhi hata sasa hivi ukiniozesha mimi niko radhi kabisa, nimempenda.
Tusiku hizi shida tupu yani. Kweli tena nakwambia.
Hapa wewe mzazi usiseme hivi. Basi mimi bwana niliposikia umejifungua, watu wa mimi najua umejifungua Messi. Kule kuna jambo akajifungua Serena Williams, lakini atakuwa ndo mama huyo. Haya, naona mimi tusipoteze muda sana. Mimi inabidi niondoke. Nilete hivi zawadi tu kidogo vya mtoto. Labda kesho kesho nitakuja tena kivingine tena. Katakuwa imeruhusiwa.
Ah bwana, karibu sana.
Haya jamani, tukiona bwana.
Ah, karibu bwana.
Tafadhali bwana.
Karibu sana.
Ah, uwe radhi. Ah, kijani.
Haina shaka.
Mama. Ah, tunaona eh?
Haya, karibu tena. Haya.
Ah, asante.
Yaani unaona matatizo sana hivi. Hebu mzee, mtu kama yule wewe, mtu amezeeka yule kabisa, hata kutembea kwenyewe anajikongoja hivi. Anajisukuma sukuma hivi. Sasa uchompendea kitu gani wewe? Hebu angalia kwanza vile anavyotembea kwanza. Vurugu mechi tu akitembea kama trekta, miguu inajigonga gonga. Eh? Sasa si mtu mzima yule, babu kijibabu kabisa kile. Eh? Hata babangu yani yule anamzidi yule. Wewe kweli mtoto mzuri kama wewe kweli wewe unachukua mtu kama yule? Ama kweli ukipenda choroo dawa. Yule wewe si hata kufia au kisa kile kijigari chake ndio kimekufanya wewe roho ikutoke.
Ewe. Kuna time nikikaa nawaza huyo mtoto kila siku zinavyoenda. Naona kaa ataenda atafanya mtu mmoja alafu mimi nitaongea nini? Maana akifanana na Majuto yule mwingine atauliza ehe. Akifanana na yule Majuto atauliza.
Yaani labda hapo ninachokushauri. Huyu mtoto huyo atakayefanana naye ndio huyo huyo mbambikie. Huyo huyo hata usijali. Sasa sema akifanana na yule mwingine mwanafunzi naye yule. Lakini usijali, akifanana na babu yake mwambie yule ndio mwanae. Akifanana na yule mwanafunzi mwambie yule. Si mwana, si mtu wao, mtoto wao, damu yao. Kwa hiyo kitakuwa kijaribika kitu.
Baba mdogo anasema tu akijaribika kitu akija kujulikana. Sababu huyu kashajua kwake, Majuto anajua kwake.
Hamna, hata usijali. Yaani wote si wanajuana, wale wote wameshare. Kwa hiyo atakayefanana hawajuani.
Wanajuana vipi?
Ha, hapo sasa ndo pabaya. Lakini usijali, atakayefanana naye ndo huyo huyo. Bibi, mchukue mwanao mimi nikafue.
Mtu mwenyewe hawezi hata kulea dakika moja tu.
Nakwambia, Mimi nipo nje.
Nani huyo? Ah, nani? Ah, basi.
Odi odi.
Karibu. Karibu. Karibu.
Asante. Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam. Karibu.
Asante. Mboza nimemkuta?
Yupo ndani. Acha nikupeleke.
Ah. Hapa hawezi kuchukua baskeli eh?
Hawaibi hapa, hamna wizi hapa.
Ah.
Karibu.
Odi.
Karibu.
Wow.
Karibu.
Mboza vipi?
Safi mambo.
Shwari mzima?
Mzima, karibu.
Asante si.
Karibu sana.
Oya.
Kalala.
Kalala naona ananyosha vidole kasikia sauti ya babake huyo.
Na akilala nalala kama wewe. Kwanza livivu yani na sura yake akilala ndio imefanana kabisa.
Yaani hataki, yani huyu akimchukua tembe naye barabarani, hata watu hawaulizi, yani amefanana naye.
Wewe unajua sisi damu zetu huwa hatupotei yani kabisa.
Kweli.
Yaani kwa babangu damu hazipotei yani. Umeona? Yaani mtoto copyright na mimi siwezi kukata hata siku moja. Umeona?
Yaani hilo unalosema kweli, maana mtoto ukimwangalia ni wewe mzee Majuto.
Sawa na vidole, mdomo, masikio, hadi macho yani.
Kila kitu nakwambia. Kila kitu. Sana.
Sasa unajua mimi sikai sana hapa. Umeona? Kwa sababu sasa hivi natakiwa nielekee zangu home nini? Katika uchagaji wangu nipata shilingi 1000 hapa. Nimeona nikupe itamsaidia mtoto wetu. Sawa?
Sawa.
Ngoja nikupe 1000. Maki hapa kwa watu mpaka nakuwa naona uoga, ngoja niwahi hapa. Mimi naenda.
Aya, karibu. Kipata vijinyama huko ulete vijindizi, mzazi anywe supu.
Sawa.
Aya, kwa heri.
Hivi nyie, huyu aliondoka ni nani?
Na wewe hata mtu hajafika mbali jamani.
Nasema hivi, huyu aliondoka hapa ni nani? Na yule mzee kule ni nani? Mnageuza hii kuwa dangulo bubu ile. Nasema mnageuza hili kuwa dangulo bubu. Sasa sikiliza. Nakurudisha kule kwa yule mzee. Atakaye kufuata anayekutaka wewe akufuate kule. Mbavu nyinyi.
Nasikitika kwa nini umefeli mtihani. Na mimi nilikwambia mimi, kazi mbili si mchezo mwema. Huku football huku mpira. Unaona?
Mpira si mazoezi.
Mzee, mimi sio mke wako.
Karibu mke wangu. Karibu mke wangu.
Mama.
Sikiliza nikwambie. Nimekuletea mtoto wako unisaidie kulea. Zamu yako imefika.
Mke wangu, taratibu basi, karibu bwana, nakwambia karibu. Si nyumbani kwako bwana hapa.
Zamu yako sasa, mimi nimeshachoka.
Kazi ilikuwa nyingi.
Kazi nyingi.
Haki ya Mungu kazi nyingi kweli.
Pale ulipokuwa unanipa ujauzito kazi ilikuwa rahisi, si ndio? Sasa hivi kwenye kumlea kazi imekuwa ngumu.
Hebu kaa basi.
Mtoto nikae wapi?
Hebu kaa kwanza.
Sijakuja kukaa, nimekuja kukuletea mtoto.
Kaa kwanza. Mbona hii nyumba ya kwako? Hebu kaa kwanza mke wangu. Kaa tafadhali. Kaa tuongee mke wangu. Hebu kaa basi. Kaa, naomba ukae tu.
Nitakaa, lakini mtoto ni zamu yako kumlea.
Mbona kujuujuu kama umekala misumari? Kaa vizuri.
Nakaa ndio.
Si hivyo bwana. Nyumbani kwako ujisikie vizuri tu.
Hicho sio kilichonileta. Kilichonileta hapa, kama nilivyokupa huyo mtoto, zamu yako kumlea.
Mama nakusalimia.
Niache. Una shida kunisalimia wewe? Umechukua akili zote za babako. Nimekaa kule hata kuja kunitizama haka.
Hebu ingia pita. Pita pita. Kaa kule. Sasa nimekuletea mwanao na mkeo huyo hapa. Kule sio kituo cha kulelea watoto yatima. Na huyu
Mi abu.
hivi huyo mtoto ni wa nani? Ni wa baba ama ni wa mtoto? Na kuuliza wewe, huyo mtoto ni wa baba ama ni wa mtoto?
Mimi mwenyewe sijui.
Huyu mdada silo tuliokutana naye sokoni wewe. Ukasema house girl sijui nini na nini. Kumbe umemfuatilia, umeamua kumleta humu ndani, umemfanya mke wenu. Wewe na mtoto wako. Hatima yake sasa kazaliwa mtoto hajulikani ni wa baba wala ni wa mtoto. La, sasa nakwambia hivi, mimi siwezi kukaa humu ndani. Kaa na toto lako hilo nilokupa, jengine hilo hapo na mke wenu. Umenielewa? Mimi naondoka. Habari hizi siwezi kuzivumilia.
Mke wangu, nakuomba nisamehe mke wangu. Mimi binadamu, hakuna binadamu ambaye amekamilika. Nimeteleza mke wangu. Halafu tena pia ukiangalia sana, pamoja kwa mimi niko chini ya miguu yako, hii itakuwa huyu nani Abu mwanao huyu ndio akachangamkia hii tena.
Wewe mke wangu nisamehe.
Wewe mzee wewe. Wewe mzee wewe, usinivuruge. Umenielewa? Usinivuruge. Naondoka.
Naomba unisamehe kwa sababu babu sasa kwaje na wewe? Tumechanganya kweli kweli, haki ya Mungu majulikane sasa hivi hizi ama kande au si. Yameisha.